Dears, karibu sana hapa kwenye channel yangu ya mapishi. Ni kushukuru sana wewe ambaye umesubscribe na unaendelea kuangalia videos nyingine zangu kila wakati, lakini pia nikukaribishe wewe ambaye ni mara yako ya kwanza, tafadhali jisikie nyumbani na uenjoy. Leo tunapika roast ya maini na hapa nina maini kilo 1. Nitaanza kwa kutoa ngozi yote kwenye maini ili maini yetu yawe hayana kamba ukila hivi, lakini kama hupendelei kutoa pia unaweza ukaacha. Baada ya hapo tutakata kama cubes kama unavyoona, tutaweka kwenye bakuli na leo tutaloweka na vinegar badala ya maziwa ili kuwasaidia wale ambao hawatumii maziwa, kwa sababu hapa chini nilishakuonyesha maini ambayo tunaosha kwa kuloweka na maziwa. Baada ya kuloweka kama dakika 10 utayaosha vizuri na kuweka pembeni. Hapa ni kwenye sufuria yangu nitaweka mafuta kiasi, nimetumia mafuta ya nazi, alafu nitaweka yale maini yetu ambayo tumeshayaosha vizuri na tutaanza kuyapika taratibu. Tutaongeza kitunguu swaumu na tangawizi, chumvi pamoja na pilipil manga. Tutayapika maini yetu na yale maji maji yake yatajichuja mpaka na yenyewe yatapikika mpaka maji yakauke yabaki mafuta kama hapa. Kisha tutaweka vitunguu maji na venyewe tutapika kwa moto mdogo mdogo mpaka viwe vilaini kama unavyoona hapa. Unapika tu mpaka vinakuwa vilaini. Ukiona vimekuwa vilaini sasa tutaweka nyanya. Nyanya nimeigrate, unaweza pia ukablendi. Kwa sababu ukiblendi au kugrate nyanya inasaidia kulainika vizuri kabisa na inakuwa roast nzuri ambayo haina mapunye mapunye au mabonde sijui tuseme. Tutafunika tupike nyanya yetu mpaka iive kabisa na utaona iko kama hapa. Sasa tutaendelea kwa kuweka tomato paste, na tomato paste inafanya kuleta uzito kwenye maini yetu, lakini pia inaongeza inakuwa na rangi nzuri kabisa. Tutapika tomato paste yetu kiasi dakika 1 ama 2, alafu mimi nitaendelea kwa kuweka hoho, alafu nitaweka na pilipili ile ndefu na kisha nitaweka na beef masala. Pilipili ndefu nimetoa zile pilipili za ndani, kabaki lile gamba lake la nje ili isiwe kali sana. Kama unapenda kali basi utaweka hivyo. Tutapika tena kama dakika 1 kama hivi, alafu tutaongeza maji kidogo, alafu tutachanganya vizuri kama hivi, kisha tutafunika tuache ipikike kama dakika 5. Baada ya dakika 5 utaona rojo yetu imekuwa nzito kabisa, inavutia kama unavyoona. Unaweza ukala nayo ugali, wali, chapati, mahamri, mandazi, chochote kile ambacho utakachopenda. Ni rahisi sana kuandaa, naona mmeona. Nikuombe kabla hujaondoka kwenye channel hii uende kusubscribe pale, lakini pia ili uweze kuona videos nyingine nzuri ambazo nitakuwa naziweka kila mara. Kama we ni mpya kwenye channel yangu, karibu sana, na tafadhali usisahau kusubscribe, usisahau pia kushare na wengine ili na wenyewe wajifunze, lakini pia muendelee kujifunza na kufurahia milo mbalimbali ambayo nitakuwa naweka hapa. Kwa maini yetu kama unavyoona yameshavutia, ni mazuri. Tutaendelea kwa kusave. Tulisave na wali wa nazi ambao pia nitauweka hapa na mtamuona. Tutaongeza na maini, unaweza kuongeza mboga za majani ama tunda lingine lolote ambalo unalopenda, lakini I tell you ulikuwa mtamu mtamu mtamu.